Maonesho haya ya kimataifa ya Dar es Salaam ni jukwaa kubwa kwa ajili ya waoneshaji bidhaa mbalimbali ikiwemo ninyi waokaji Tanzania. Nichukue fursa hii kuwahakikishia tutaendelea kuwasaidia ili muweze kukua na kuendeleza biashara hapa nchini, na ninaamini kupitia jukwaa hili mtafikia malengo yenu mliojiwekea, ikiwemo kujitangaza, kujifunza, lakini pia kubadilishana uzoefu na kupata wanachama wapya. Kadhalika, nimefurahi kupitia chama chenu mmeweza kujipanga vizuri na mnaenda kuanzisha mashindano ya kitaifa ya waokaji wa keki na maonesho ya kitaifa ya waokaji, kwa maana National Cake Competition and National Bakers Exhibition. Manake hii itaenda kuboresha au itakwenda kuwa chachu kwa waokaji wengi ili muweze kufikia viwango vikubwa kama ambavyo tunaona Azam na wengine ambao tayari wanafanya vizuri kimataifa, kwamba anafanya vizuri ndani ya nchi ya Azam, lakini pia anafanya vizuri katika uwanja wa kimataifa. Hongereni sana, na naamini kupitia mashindano hayo tutapata waokaji wengi zaidi kama kina Azam na wengine katika kuendeleza tasnia hii ya waokaji. Ndugu zangu, najua hiyo italeta tija kwa maendeleo ya nchi, lakini mtakuwa ni sehemu ya chachu ya kuhamasisha wazalishaji sasa wa bidhaa au malighafi zinazotumika katika bidhaa hii ikiwemo ngano. Kwa mfano, mnajua changamoto tulionao sasa pamoja na upungufu wa malighafi hiyo ya ngano kutokana na changamoto iliyopo duniani, hasa tukizingatia migogoro iliyoko huko kwa wenzetu Urusi na Ukraine, imepelekea malighafi hiyo kuwa adimu na ambayo kwa namna moja au nyingine imechangia na sisi Watanzania kupata adha hiyo kwa kununua bidhaa hizi mnazozitengeneza nyinyi kwa bei ya juu kidogo. Lakini niwashukuru sana Watanzania, mmekuwa waaminifu. Nimshukuru Azam na waokaji wengine, mmeendelea kutupa bidhaa iliyo bora kwa bei ile ile bila kuongeza kiasi ambacho kingeweza kuwaumiza wengi kwa sababu ya changamoto hiyo ambayo nimesema ya kule vita ya Ukraine, lakini pia na changamoto nyingine ambazo zimeikumba dunia. Niwaahidi kupitia wizara yetu tutaendelea kushirikiana nanyi katika kuhakikisha mnafanikisha malengo yenu mliojiwekea, lakini pia katika kuhakikisha bidhaa zinazozalishwa zinazingatia ubora wa matakwa ya soko la ndani, lakini pia na soko la kimataifa. Nasema hivi kwa sababu kuna wengine ni waokaji bado ndio mnaanza, na kwa kweli hii niseme wazi kwamba tunaona sisi kama Tanzania tunajivunia makampuni makubwa ambayo yamefanya vizuri kama nilivyosema, ikiwemo Azam na wengine, lakini naamini na makampuni mengine yanakuja ambao mtafanya vizuri zaidi ili kukidhi matakwa ya soko la ndani, lakini pia na soko la kimataifa. Naamini kupitia umoja wenu mtaweza kujenga uwezo ili muweze kuingia kwenye masoko ya kikanda, Afrika Mashariki, Kusini mwa Afrika SADC, lakini pia eneo huru la biashara la Afrika, lakini pia hata kimataifa tuweze kushindana na bidhaa nyingine kutoka nje. Na hii itawezeshwa mkiweza kurasimisha biashara zenu kwa umuhimu wa rajamu, kwa maana ya branding. Tuhakikishe tunamiliki bunifu. Azam leo anaweza kufanya biashara Afrika mzima, kwa sababu hakuna mtu atakayeigiza jina la Azam popote pale, isipokuwa kama ni kampuni yenyewe imeenda kuwekeza, kama ni Rwanda au Uganda au popote. Na kama kutakuwa na Azam feki, maanake ni rahisi kugundua, kwa sababu tunajua Azam inatoka Tanzania. Kwa ningependa sasa tuende kuwasaidia na wafanyabiashara wengine ambao watakuwa na majina mazuri yenye miliki bunifu kama Azam, ili waweze kushindana katika masoko ya kimataifa. Hili litawezekana kupitia umoja wenu huu wa waokaji. Lakini pia naamini mtaendeleza kwa kuwa na bidhaa zenye ubora kupitia chama chenu na wanachama hawa na wanachama ninyi, najua kwa umoja wenu mnaweza sasa kuunganisha nguvu zenu na kuweza kupata teknolojia za kisasa.
Kama ambavyo Azam anatumia teknolojia za kisasa kuzalisha bidhaa zake mzuri, na ninyi kwa umoja wenu sasa mnaweza kuwa na teknolojia za kisasa ili mzalishe bidhaa zenye ubora. Na hili sasa nitoe wito kwa waokaji wote ambao hawajajiunga na umoja huu wa waokaji wafanye hivyo, kwa sababu kupitia umoja huu mnaweza kuweka nguvu ya pamoja na kuongeza ushindani katika maeneo mbalimbali ikiwemo ndani ya nchi, lakini kama nilivyosema kwa kuanzia katika maonesho haya ya 46 ya Sabasaba. Lakini pia Azam mmejitolea kudhamini siku hii ya Umoja wa Waokaji Tanzania. Azam ni washukuru sana na muendelee kuwasaidia waokaji wengine wadogo wadogo waweze kutimiza malengo yenu. Ninyi ni wakubwa, mnafanya vizuri katika bidhaa hizi, lakini na bidhaa nyingine hapa nchini, lakini kimataifa. Ninyi mkawe sasa sehemu ya kuwasaidia, kwa maana kwa soko la bidhaa hizi ndogo kutoka kwa waokaji wadogo, lakini pia na nyinyi mkawe sehemu ya kuwa supply baadhi ya teknolojia ambazo zitawasaidia ili na wao wakue. Azam na waomba hili mfanye kwa umakini, lakini kwa upendo, kwa sababu najua katika tasnia ya maendeleo popote pale mnawahitaji wajasiriamali wadogo wadogo ambao watawalisha nyinyi wakubwa ambao mmeshafika hatua kubwa. Kwa hiyo Azam, nashukuru sana kwa upendo wenu kuendelea kutushirikisha na sisi waokaji wadogo kupitia umoja huu. Naomba niendelee kuwahimiza mzidi kuwa wamoja, lakini pia kushirikiana katika kuendeleza mikakati mliojiwekea ili muwe chachu katika kuimarisha mnyororo wa thamani wa tasnia yenu, na hii itasaidia kuongeza kasi ya ukuaji wa tasnia na kuchangia kwenye ulipaji wa kodi, uwekezaji, ujenzi wa viwanda, lakini pia na utoaji wa ajira. Kama ambavyo rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesema anataka kuweka sekta binafsi kuwa ndio sekta kiongozi napotekeleza mpango huo wa miaka 5 ambao tumesema tunataka tuwe na uchumi shindani wa viwanda kwa ajili ya kutoa ajira, lakini pia uwe shirikishi kwa ajili ya maendeleo ya watu. Naamini makampuni makubwa kama Azam ambao wakaji waendeleza, lakini na ninyi wengine ambao mmeshiriki katika umoja huu mkaone faida na mkafurahie dhamira ya rais wetu mpendwa ya kuwawezesha nyinyi muwe sekta kiongozi ili kuinua uchumi wetu. Rais Samia Suluhu Hassan ameamua, na sasa sisi kama wizara tutahakikisha tunawasaidia waokaji wote kuanzia wakubwa Azam na wadogo kuhakikisha mnafikia malengo yenu ili mtoe ajira zaidi na muweze kuongeza katika kutoa ajira na kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.